Mara nyingine tena Kasaco TV Cup, mechi ya kutafuta mshindi sasa wa tatu, mshindi ambaye ataenda kuungana na timu za Young Boys na Alliance ambao wanapiga fainali hiyo kesho kwenye uwanja huo wa Save, aidha uwanja wa Bunagana, wanasema wanauita uwanja wa zone ya 14. Ni pamoja na timu za D1 zidi ya Maendeleo AFD, timu ambazo zilikuwa zinashiriki kwenye kundi moja na mechi ya makundi ikaenda kwa faida ya timu ya D1 kwa mabao 2-1. Mabao yote ya timu ya D1 yakifungwa na Ashinda Rodrigo ambaye hii leo hayupo kwenye kikosi hichi ambacho kinakuja kuisaka karata ya mshindi wa tatu. Hii ni Kasaco TV na mimi ni Captain Eli Milagroso, nipo na Johnny Robert. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Young Boys, aidha unaitwa uwanja wa Mkapa, uwanja ambao wenye uwanja wana zile kauli za kusema hapa toki mtu hapa. Referee Audrey Evarist yupo mwenda pole, lakini pia Jemba Jemba, tunajua nani atakuwa Pilato wa mchezo. Fanya kama una like, una subscribe, una comment na kushare kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho tunasema upendo zaidi, lakini kuburudika na Kasaco TV si cup pekee, bali na vipindi mbalimbali vya kuhabarisha pamoja na kuburudisha. Karibu sana kwenye matangazo haya ya moja kwa moja ambayo yanasirikiza sauti ya Captain El Milagroso, raundi ya tatu. Mshindi ambaye atakuwa anasaka tiketi ya kuungana na Alliance na timu za Young Boys AFD Maendeleo wakiwa na rangi ya kijani na kaptula za orange, lakini pia wazee wa njano ambao ni wa D1 wanaendelea moja kwa moja kupeperusha hapa nanga za kabumbu. David katikati ya uwanja anacheza sifuri kabisa kwa Gerard Mpenda. David weka upande wa pili kule kumtafuta Z Pro, cheza katikati pale kumtafuta Cesar, cheza katikati pale Shauka chukua Emoda, lakini cheza vizuri hebu kumtafuta Z Pro, cheza ndivyo sivyo. Babeto Shauri Balde Januari David tafuta Felix mwaga katikati kule, itakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo wanapata timu ya Maendeleo AFD, wakati bado matokeo ni 0-0 na ni kona ya mapema tu, dakika ya kwanza ya mchezo tayari wamenufaika na kona moja. So kwenye nafasi ya kucheza kona, Felix cheza katikati kule nje, amecheza ndivyo sivyo, ka off target na golikipa mtu na nusu anachukua mali ile anatulia nayo mkononi, lakini pia anauanzisha kwake Foden, jaribu kucheza lakini Z Pro anafanya block na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya D1 Umoja. Balde Januari cheza tena kwa Balde, weka katikati ya uwanja Isaya Fundi, Foden tena Isa wekea Morrison, offside. Offside ya kwanza ya mchezo. Pokea pesa wakati tayari akiwa amejenga banda Morrison, mmoja kati ya wachezaji ambao wanavuruga mtanange kweli kweli, vijana ambao wanaichukua miguu kama duka za kuingiza hivi. Cheza vizuri zaidi huyu, na leo anacheza kama center strike kuliko kumzoea akitoka pembeni. Foste Kaif Chaku nyuma ya mpira. Simama anafunga viatu refari kibendera line 2 Evarist, lakini anauanza katikati ya uwanja Chaku, anacheza Abu Falante, anaingia na mali vizuri kule, cheza ndivyo sivyo Bebe, cheza ndivyo sivyo Januari Shauka Gerard, cheza sifuri kabisa kwa golikipa Hussein Gerard, tena Mpenda rusha upande wa pili, anakataa Balde Emoda Cesar Thomas anakataa Abubakari Debaba Isa, cheza ndivyo sivyo Chaku Shaban, weka upande wa pili kumtafuta Felix, jaribu kumpiga chenga, lakini Abubakari ni moja kati ya mabeki ambao wanajua kabumbu na wanacheza bila papara. Anaanza pembeni Venas kwake Babeto, cheza katikati ya uwanja Kaife pia Mungu kwa Felix, mekea vizuri, anaingia kwenye box. Isaya jaribu kuweka shuti kule, off target, cheza ndivyo sivyo, kwani nafasi ya wazi ile
Qu'est-ce que donc Isaya? Isaya, qu'est-ce que donc Isaya? Ah, Isaya
angetulia na kucheza katikati pale, ni mpira ambao ungekuja na madhara, lakini kacheza ndivyo sivyo. Abubakari Januari Valente jaribu kuweka katikati, Gerard anacheza ndivyo sivyo, na mali imezama nje ile, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Ni dakika ya 6 ya mchezo, wakati matokeo yakiwa bado ni 0-0, na wapo wachezaji mbalimbali ambao hatujapata bahati ya kuwashuhudia wakiwa na timu zao ambazo walikuwa wanashughulika na majukumu ya kutafuta kwa mabingwa kama kina Tumba Ted, lakini pia mchezaji Lambert, ipo mchezaji ambaye Dipa, lakini pia na Hazard Isaya poteza mali ile. Valente katikati ya uwanja kwa Deblo David, cheza vizuri sana Bebe, weka Bebe kumtafuta Cesar, lakini mimi ndivyo sivyo. Babeto kwa upande wa pili kumtafuta Morrison, cheza tayari Gerard Mpenda, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Na wanza Morrison Balde, cheza ndivyo sivyo. Valentin cheza upande wa pili kule Gerard David Zed Pro Cesare Thomas Bebe David ficha mali ile, cheza vizuri kumtafuta Biams, mwaga maji katikati kule, anakataa Ishauka, cheza vizuri sana Felix, kifua maharage na imeenda ndivyo sivyo, anaokoa Babeto. Shaban David Zed Pro Abubakari Shauka Piams cheza vizuri sana Bebe, cheza ndivyo sivyo. Valentin Lebon, mpira wa kwanza kabisa anagusa, cheza ndivyo sivyo. David weka upande wa pili, kataa Balde na anachukua mali kirahisi. Venasi na ameanza kwa Babeto. Balde, Babeto, David, Babeto tena, Bebe para nayo mali, cheza vizuri kumtafuta Thomas Cesar, ficha mali ile Thomas, cheza ndivyo sivyo. Babeto de Baba Isa, Ameis Januari, Babeto cheza tari Kaif, Biamsi anaongeza, Lebo anachezewa mazambi na Biams na itakuwa ni foul. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Maendeleo AFD. Shauka, lakini pia anasimama Valentin. Shauka cheza kule na mali itakuwa ni kona ile. Ni corner kick ya kwanza ya mchezo anapata timu ya D1 Umoja na Charlie Morrison chukua mpira ule, cheza katikati kule nakataa Daudi Morrison tena Daudi Bebe, cheza ndivyo sivyo. David tena Fundi Saya, Felix Cesar Thomas, Bebe Felix kwa Bebe tena, cheza kwa Felix, weka katikati, anakataa Abubakari Morrison na imezama nje ile. Said Pro, Ames Foden, Gerard Morrison, De Baba kwa Morrison tena, Z Pro, Gerard Isaya, una kichwa hauchezi. Z Pro mwaga maji katikati kule, Bebe kwa Valentin, level vizuri na boli katikati, weka katikati kumtafuta Bebe, anaingia kwenye box, offside. Offside ile. Mstari Abubakari, Shauka kwa Abubakari tena, nyonga katikati huku Biams, Cesar Thomas, weka boli kule, Felix offside. Babeto de Baba Isa, Babeto tena, Chako anajaribu kucheza lakini mali mizama nje ile. Balde cheza tari Shabani na itakuwa ni ya kurusha kwa faida Ya timu ya D1. Chukua mali tena, Balde anaambiwa sogea kule. Ruja katikati, Shaban gonga miss Foden na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Maendeleo. Z Pro Felix achezewa mazambi na Balde. Zile acheza kwa Chaku Felix Valentin Shauka Baba Isa na Hussein. Anza tayari kwa Z Pro, cheza kule, cheza ndivyo sivyo, shikilia mali Venus, cheza kwa Balde, Mekia Morrison, nayo mali Chaku katikati ya uwanja, David Cesar Thomas Felix Thomas Cesar Fundi Saya, cheza ndivyo sivyo, Isa de Baba Mekia Lebon ndoka na mali Lebon bin Lebon bado nayo mali ile, weka boli katikati kule, cheza ndivyo sivyo, Ameis weka boli katikati kule, bao la kwanza. Wanaanza tena Maendeleo AFD baada ya kuwa nyuma sasa hivi kwa bao 1-0 ambao limeandikwa na mchezaji Januari ambaye hii leo amevalia jezi nambari 10 Bakari Sadik
Hasa mshindi.
Deblo Isa. Tafsiri ya refari Jemba inasema cheza ndivyo sivyo.
Kwani kipindi wanagombana ni kama wana
Kwanza Gerard cheza tayari Valentin
kwa mashabiki hawaoni juu kipindi
Deblo Isa
mimi naona mpaka
Ameise Foden Deblo Isa
kuitwa
Lebon bin Lebon anamdanganya vizuri Lebon anaondoka na mali ile, anayo mali sasa Biams cheza ndivyo sivyo, mali tayari imezama nje.
Ni ya mchana tu, sio ya yani hawezi kuandika masaa ya kuisha. Nendeni mkale wali.
Na cheza kule Balde Morrison de Baba cheza vizuri Valentin Mekia Deblo Isa offside. Side ile na wanza David anafuata Isaya na mwaga maji katikati kule, Babeto weka kichwa kule, goal. Mali nakubali ile ni 1-1 sasa. Ebasomba Lobonga maarufu Bebe Anakubali kule, alicheza ndivyo sivyo beki Babeto na akaweka nyavu zikakubali baada ya kupokea cross yenye sura nzuri kweli kweli nyororo, na akamalizia vizuri kama Ulaya hivi. Magoli yanataka kufanana hivi, magoli yote yakiwa ni ya vichwa na ni 1-1. Kipindi cha kwanza mechi ya kutafuta mshindi wa tatu, dakika ya 19 ya mchezo. Anaanza tena Januari, yeye kumwekea Morrison, lakini Gerard cheza tari Z Pro Shaban Feli amewekea Bebe tena, lakini mipango sio matumizi na mpira umeenda nje. Fenas Lebon ondoka na mali, cheza vizuri kwake Isa Debab Palde Debaba Isa cheza vizuri sana Debaba Shauka Januari gonga kofi pale Lebo bin Lebo offside, na ambia vizuri sana, anasema hii ni njia ya kupita hii. Wanza tayari Januari Piams Isaya Fundi cheza vizuri sana Piams cheza ndivyo sivyo Abubakari Falante cheza Deblo Isa Shauka Isa Debaba offside tayari. Boss Shaban ficha mali ile, Isaya Fundi wa Kabumbu zuia mali ile, jaribu kupiga chenga David Piams anaiweka kule kumtafuta Bebe tena kwenye nafasi, cheza vizuri sana Felix Shaban weka goli kule. Hey! 2-1 sasa. D1 Umoja hawaelewi kipi ambacho kinatokea kwenye uwanja huu wa Young Boys. Dakika ya 22 ya mchezo, mchezaji Felix anaandika bao la pili, bao la kuongoza upande wa timu ya D1 Umoja. Golikipa alikuja kusevu mpira lakini akajisahau kurudi golini na ameweka tu akabalance kabumbu kawaimo. Na Morrison arudi tena kwenye mpira, Shauka tena Babeto Chako cheza Felix Abubakari Debaba Isa cheza vizuri Jams kwake Hussein. Hussein anawaza pembeni kwake Mpenda Gerard, cheza katikati pale, cheza Bebe Meudaka Balde onyesha kadi ya njano Shauri Ilendo Balde, na itakuwa ni foul free kick. Shaban almaarufu Emoda anasimama nyuma ya mpira ule, cheza katikati kule, tafuta Offside tayari na tayari kwa tayari offside. Awanza Balde, ni free kick na tayari amesimama Shaban katikati kule, kataa Hamisi Fundi Saya kwa Cesar. Cesar anacheza lakini Hamisi tena anafanya block. Felix weka boli katikati kule nje, off target. Kwa ni kombora kweli kweli, lakini haikulenga goal, na kwa mbali ilikuwa inaonekana kama inaenda kuvunja mayai, lakini kaenda nje. Fenas ameanza pembeni kwake Babeto, cheza katikati Babeto, Penda Gerard, Zedi Pro, Babeto cheza vizuri kwake Valentin, Kia Lebon bin Lebon, Lebon anamkaanga vizuri, anaingia kwenye box, cheza ndivyo sivyo, Foreign Hamisi na off target. Ile ilikuwa ni mpira labda ya kutulia na kufanya really deposit kwa muda, kikacheza ndivyo sivyo. Seni ameanza kwa Kaife level upande wa pili huku kumtafuta Fundi Saya, lakini mali tayari imezama nje. Valentin Isaya Leblo ndivyo sivyo. Cesar na ukosa Abubakari Penda Gerard Feli cheza ndivyo sivyo. David Shauka Chanuari Ekia Morrison cheza ndivyo sivyo. Morrison anao Huseni Ekia Fundi Saya tuliza boli vizuri, ondoka na boli Valentin Chanuari Debaba Isa Penda Gerard na mali mezama nje ile. Nianza chari Januari Bin Lebo mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Umoja. Rusha katikati kule, mashine moja ya kazi hivi, David weka pale pale, Isa Shauka Valente cheza ndivyo sivyo, naye anapoteza. Shauka chia Valente acheza ndivyo sivyo, fundi wa mali Saya kwa David Levo kule, Balde anaokoa Amisi Foden kwake Januari, cheza vizuri sana mpenda Gerard Z Pro Penda kwa Jahazi tena Balde Imoda cheza ndivyo sivyo. Fenas anaanza kwake Mwalimu Abubakari, cheza katikati pale Debaba Isa Lebon Valentin Babeto Shauka Z Pro cheza mazambi Morrison nawaza Kaif anakataa Balde Isa de Baba Amisi Foden chezewa mazambi na Captain Isaya.
Ni mechi ya kutafuta mshindi wa tatu ligi ya Kasaco ya tatu. Cheza Ishauka. David anaokoa mali ile, wakati Maendeleo wako mbele na tena amecheza ndivyo sivyo. Balde Isa de Baba Balde tena Morrison cheza kwa Kamisi nje. Sedi Pro Felix anawacha unazama nje ule. Beto cheza tena Moda de Baba Isa Kabin Lebo Piams mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Umoja. Shauri Ilendo Balde Isaya Shauka mwaga maji lakini ameenda ndivyo sivyo. Penda Gerard Piams cheza vizuri sana. Cesar Thomas yupo chini kule, mchezaji Shaban Emoda baada ya kukutana na Ishauka na tafsiri kaenda kucheza ndivyo sivyo, anaomba maji mchezaji Shaban. Wakati tukicheza dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza, zimeongezwa daktari dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakati Maendeleo wapo mbele kwa bao 2-1 dhidi ya timu ya D1, mechi ya kutafuta mshindi wa tatu hapa kwenye uwanja wa Young Boys. Timu za Maendeleo zikiwa bila wachezaji wake watatu nguli, mabeki wawili wakati Lambert na Dipa, lakini pia Ndombolo ambaye hayupo, Thomas Cesar David cheza ndivyo sivyo. Januari Morrison ondoka na mali Morrison jipanga Morrison, mali inapita ile ile bao 2-2 sasa, 2-2 sasa ya mabeki wakati ambao nilikuwa bado sijamalizia kuwazungumzia ambao hawapo, Lambert na Dipa cheza ndivyo sivyo. 2-2 sasa, D1 2 AFD Maendeleo 2. Bado analaumiana Maendeleo baada ya kupanda maharage mengi sana. Tayari wameanza tena. Selipro kwake Felix, pigwa chenga, baadaye anabaki Isa de Baba ameondoa nje. Na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka kwenye uwanja huu wa Young Boys, mechi Ya kutafuta mshindi wa tatu, D1 Umoja dhidi ya Maendeleo, mzani ukisoma 2-2. Mabao ya Umoja amefungwa na Januari, lakini pia Lebo, na upande wa Maendeleo amefungwa na Bebe na mchezaji Felix. Hii ni Kasaco TV na mimi ni Captain Elimila Grosso, John Robert nyuma ya kamera.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama, mechi ya kutafuta mshindi wa tatu. Levo katikati, Hamis Balde Morrison ondoka na kabumbu ile, Presi Morrison makamaji katikati kule, Januari Isade Baba weka goli kule, off target. Ni shuti moja ambayo ilikuwa inaonyesha malengo waziwazi kwamba anahitaji matokeo, lakini binafsi mara ya mwisho kumwona Deblo akifunga goli akiwa na uzi wa D1 ni 2013. Lambert, Thomas Cesar, Biams, Kaif, Bebe, Babeto, chezewa ndivyo sivyo, meanza tayari Shaku poteza mali ile, ondoka na mali Felix, ingia katikati, chezewa madhambi tayari na Babeto. Isade Baba, Gerard Mpenda ameucheza nje na kwani wa kurusha kwa faida ya timu ya D1. Balde,
Mpira umeingilia.
Zedi Pro,
Hii hapa. Ipo karibu sana.
Zedi tena, itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Umoja D1.
Mungu kama jana, kama leo, kama kesho tungekuwa hivi.
Balde cheza katikati tena kwa Jahazi Lambert, Neumali Hussein, levo katikati kumtafuta Thomas Cesar, Valente Shauka, Valente tena cheza vizuri Lambert, Shauka, Morrison, Abubakari, levo upande wa pili, Biamsi anakataa, Chaku ongeza kule, cheza vizuri sana Thomas Cesar, mwekea vizuri sana Bebe, anacheza Bebe nje, ni off target shoot, lakini ulikuwa ni mpira wa Cesar Thomas kutoa mapema na kuhakikisha wanatafuta mzani unasoma upande wao. Ameanza tayari Venas Monabiobe mtu na nusu na Atenja anatoa ile Chaku Lebon, cheza katikati kule Lambert, fundi wa kabumbu Isaya, mashine Isaya anatoboa tu na kupita, weka pembeni huku Venas ameanza tena kwa Babeto, Biams, Huseni, Januari, Babeto, Januari, Gerard, David, mzee wa spidi Felix, wakata hapo hapo, cha ndivyo sivyo. Mabeto ondoka na ball, cheza kwa Lebon, Morrison offside, bado yupo Morrison, cheza katikati kwa Lebon, mwachia tena Morrison, cheza mpira katikati, offside. Offside ile na Lambert amejipanga nyuma ya mpira.
Nauliza kwa Arsenal.
Za upande wa pili Amis cheza ndivyo sivyo. Hussein anaona shuti ya mtoto na ameanza tayari kwa Kaif Isaya Fundi Biams cheza boli katikati huku kuna mtu Abu Januari Amis chezewa ndivyo sivyo. Januari na Gerard toka Gerard Mpenda na nafasi yake inachukuliwa na jezi nambari 6 Muluhe. Katikati Morrison kwa jahazi tayari Kaif mali ya kurusha kwa faida ya D1. Morrison Lambert toa nje. Shabalde David cheza ndivyo sivyo. Ubakari cheza vizuri Foden David anaokoa mpira huu. Abubakari cheza ndivyo sivyo, weka pembeni huku kumtafuta Thomas Cesar, tayari amefanikiwa. Cheza katikati kule, shindwa. Felix ameomba mpira wakati yuko bafuni, akavua nguo zote zile, akaoga vizuri tu. Alivyomaliza kuoga akajipodoa, lakini mwisho wa siku akawa ametoka nje yuko uchi. Moja ya surprise ambayo unaweza ukajiuliza alitaka nini. Mshindi wa tatu ana hela brother, kupana kitita cha hela ambacho ni kirefu hapa. Shinda nafasi ya wazi Cesar Thomas aliugonga kofi hivi na kofi kaa imekubali kweli kweli. Atenji Isade Baba piga mwingi ya kutosha. Falante pigwa chenga vizuri, anabaki Januari Piams Mulue cha Felix mashine cheza ndivyo sivyo.
Mbona goli
Bubakari anazuia mali ile,
bananga afede moti chobolangana ya.
mali ya kurushwa kuelekea upande wa D1. Piams Falante Mulue
Lokola nobe ube.
Sedi Pro anachezewa mazambi na Amisi Foden. Mlue anamwachia Zedi Pro.
Cheza kule, tafuta fundi Isaya, ondoka na mali Isaya, tayari kwenye lango la timu ya D1. Cheza katikati Isaya kwa Babeto Januari, cheza katikati pale Lambert Balde, Zedi Pro, tafuta njia, fanikiwa tayari, lakini amecheza ndivyo sivyo. Balde anaoko cheza vizuri, anza tayari Isaya, Lambert, Kaif, Zedi Pro kanda vizuri, lakini chezewa faulu na Isa Debro. Wanza, lakini cheza ndivyo sivyo. Venas Babeto Atenji, Valentin Binlebon, mashine ya kazi, weka boli katikati kule, Lebo nje. Morrison alifunga pale pale mechi ya Alliance, anamkaanga vizuri Morrison. Debro Isa anashindwa. Balde, na dakika 90 za mchezo zimetamatika 2-2 na mzani unasoma drone. Kasaco TV Cup nini? Kasaco TV, mechi ya kutafuta mshindi wa tatu, alishinda nafasi ya wazi.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana extra time, muda wa ziada wa kwanza, mechi ya kutafuta mshindi wa tatu kati ya D1 dhidi ya Maendeleo AFD. Wapoteza mali tayari Maendeleo, Isa Debro fundi wa kabumbu na nahodha wa timu ya D1 Bin Lebo wa Lebo, mashine moja ya kazi hivi, cheza katikati kule kumtafuta Morrison. Zedi Pro cheza ndivyo sivyo. Morrison tena ambaye amekuwa ni mwiba kweli kweli. Amis cheza ndivyo sivyo. Chaku mashine cheza boli nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Braza yuko wapi? Cheza kule Biams, gonga kofi, anayo mali Balde mashine, Babeto Atenji cheza katikati huku wao kwa wao tu. David ameucheza sifuri kabisa kwa golikipa Fundi Saya, ambiwa twende na mpira mbele, cheza katikati kwa Felix, anayo mali Cesar Thomas, mashine ya kazi kwa Kaif Mlue, yeye anapiga tu, hajui anapiga wapi, na tayari mali itakuwa ni goal kick. Abubakari Valente Kalebon cheza tayari Mlue, mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Maendeleo. Rusha kwa Isaya Fundi Shaukana, okoa jahazi. Mpira umekuwa ni wa kurusha kwa faida ya Maendeleo AFD. Mpira unasubiriwa kwa takriban sekunde 45 hivi. Valente, Kaif, Cesar Thomas, Bubakari, Shauka, Lebon cheza ndivyo sivyo. Lebon Januari Zedi Pro danganya vizuri na anacheza sifuri kabisa kwa golikipa Hussein. Cheza pembeni. Lambert Bebe cheza ndivyo sivyo na Babeto ameugusa ule. Bebe cheza katikati kule Isa Deblo Lambert Felix ondoka na boli kutana na Deblo Isa amefanya block. Balde Morrison chezewa mazambi na Lambert. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Maendeleo, wakati matokeo bado ni 2-2. Tukiwa tunacheza muda wa ziada wa kwanza. Babeto Mluwe Valentin Kaif David kokota boli ile, cheza vizuri sana. Bubakari anaokoa mali, cheza ndivyo sivyo. Fundi wa kabumbu anampa Bebe, lakini Babeto tayari amefika na weka kwa Valentin. Cha katikati Mluwe Valentin, chezewa faulu na David. Ni faulu, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Maendeleo. Valentin Chaku Cesar Thomas Mekia Felix hatari kwenye lango la timu ya D1. Felix anakutana na Babeto, pigwa chenga na baki, piga mbali Felix, anayo golikipa Venas. Anaanza katikati ya uwanja, Januari Nahoza Chaku Lambert Babeto Chaku Valentin Amis Lambert Felix ndoka na mali Felix weka pembeni, Babeto anafanya block, Amisi anaukosa. Isaya David cheza kumtafuta Felix, lakini mpira na miguu mirefu zaidi na Venasi anauanza kwake Valentin. Amis Januari Shauka Amisi Foreign Shau Januari.
Kasaco TV, we make it happen.
Baada ya extra time kwenda half time ya extra time ya kwanza, sasa D1 wanalianzisha tena kwenye extra time hii ya pili, wakati matokeo yakiwa bado ni 2-2. Atenji cheza katikati kule Morrison cheza Lambert, lakini tafsiri kwamba ni foul, kaonyesha chuchu. Simama.
Kasaco TV, wimekirago.